Usiku ukifika usiwe na mashaka,
Mm.
niamini mimi,
Mhm.
tutaenda kwenye shughuli.
Mhm.
Nikamwambia sawa, nikakubaliana na hilo pia.
Mhm.
Lakini kutokana na matatizo yote niliyopitia, masuala ya usiku usiku, matatizo yale, nikasema kwa nini Mungu inakuaga mimi tu? Matatizo mengi yanakuwa yananiandama sana. Nikawa nahisi tena hapa kuna matatizo.
Ukaanza kuhisi mapema.
Nikahisi hapa tena hapa nahisi kutakuwa na matatizo. Nikakaa pale nikatulia. Na kweli ilipofika usiku pale, ilikuwa usiku maana mimi kutokana na uchovu nikapumzika kidogo. Nimekuja kushtuka nahisi muda ulikuwa umeenda. Maana nyumba nyingi zilikuwa hazina heka heka tena, watu wamejificha ndani, wametulia sana. Ilipofika usiku nikashtuka. Baada ya kushtuka kutoka pale nje kwa jamaa Albert, kwanza nikaona nyumba yote haina mtu kwa ule usiku. Nikaona nyumba yote haina mtu. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba nyumba mbona nimeachiwa mimi. Nikataka japo niulize yoyote wenyeji wako wapi, lakini kwa muda huo hamna yoyote wa kumuona.
Uko mwenyewe.
Niko mwenyewe. Nikasema basi nivumilie, nivumilie nisubirie. Nikawa nimekaa nasubiria. Na punde sio punde nikaisikia sauti ya Bwana Albert kama anaongea na mtu. Lakini kama ni mtu ambaye anakuja, yani nimeanza kusikia sauti ya mtu ambaye anakuja. Yani anakuja. Lakini nikisikiliza vizuri ile sauti inakuwa ni ya Bwana Albert. Kweli nikamwona ametokea. Akafika pale. Baada ya kufika pale tukakaa chini. Nikamuuliza saizi ni saa ngapi ndugu yangu, alafu shughuli yani saizi ulikuwa umetokea maeneo gani? Akanambia tulikuwa tumeenda kuandaa mazingira ya nini? Mazingira ya shughuli yetu. Nikamwambia sasa kwa shughuli tunafanya usiku? Ananiambia ndo kama vile nilivyokuambia shughuli zetu si usiku. Nikamwambia sawa. Basi akaingia ndani. Alipoingia ndani akaenda akanitolea nguo. Akanitolea nguo. Hiyo nguo yenyewe ilikuwa ni nguo ya moja kwa moja. Yaani nguo vazi ukilivaa linakuwa kama kanzu. Nikalivaa ile nguo. Sema nguo yenyewe ilikuwa ni nguo nyeusi.
Nyeusi.
Nyeusi. Nikaivaa ile nguo. Lakini muda kabla sijaivaa nilikuwa nimeshaanza kumuuliza hii ni kazi gani tunaenda kuifanya? Naona. Maana nikamwambia kumbuka mimi nimepitia matatizo mengi sana. Na yote yana ishara ya namna hii, sasa sielewi hii ni kazi gani tena nyingine. Akaniambia usihofu. Nikavaa ile nguo. Baada ya kuvaa ile nguo akaniambia ndugu yangu niamini mimi. Nikamwambia sawa. Akanifumba, akaniambia fumba macho. Tuko ndani, tulikaa chini, tulikaa kitako chini. Akaniambia, maana nilimuuliza mkeo yuko wapi? Akaniambia mke wangu kwenye shughuli. Akaniambia fumba macho. Sasa muda huo ndo tunaambia sasa tunaelekea kwenda kwenye shughuli. Sasa baada ya kuniambia fumba macho, nikafumba kweli macho. Akufumba macho akawa kama vile mtu ambaye amefanya kama kumfuta mtu usoni. Baada ya kunifuta usoni, akaja nikasikia sauti. Akaniambia Bwana Rajabu, fungua macho sasa.
Nikafungua macho. Kufungua macho kajikuta tuko eneo la kama kwenye majabali jabali. Kwenye majabali, yani tumezungukwa na mawe. Majabali, mawe makubwa. Alafu hiyo sehemu tuliopo ni kama pango hivi. Laina ya pango. Kilichotokea pale, mimi niliteseka sana, kama hofu ilinijia tena. Akili muda wote najiuliza kuna kipi nimeshindwa kukifanya mpaka harakati zangu zote zimekuwa napitia nguvu za giza. Nikafungua yale macho, nikamuona kuna bibi kizee na babu kizee mbele yangu. Kitu ambacho kikapelekea, lakini pembeni yangu vile vile kulikuwa na watu wengine kama wanne.
Wako pale pale.
Nani na Albert akiwa mmoja wapo. Sasa sikuweza kuongea chochote, maana muda wote wamekaa wakiwa wanaangalia chini. Kila mtu anaangalia chini. Mimi mwenyewe peke yangu ndo nikawa nawashangaa. Lakini wote vichwa vyao vimeelekezwa chini. Chini ya ardhi wanaangalia chini. Nikatamani nimguse Albert. Nimuulize Albert, mambo gani haya, tuko wapi tena hapa? Lakini ikashindikana. Na baada ya wao kuinua vichwa, sura walikuwa wamejichora chora. Wamechora chora, wana alama alama. Sasa kwa haraka haraka mimi nikawa nimeshindwa kwa kufanya lolote, kuweza kuondoka au kufanya nini, sijui ni sehemu gani nipo. Bali nikiangalia mazingira haraka haraka naona kama ile ni pango. Basi nikamuona yule babu kamuita Albert kwa ishara. Albert akamsogelea. Baada ya kumsogelea wakawa kama wanaongea kitu. Wanaongea kitu. Kwanza alimgusa kifuani kama mara tatu. Alafu wakaanza kuongea kitu. Wakaongea, wakaongea, wakaongea. Baada wakiwa kwenye nani mlolongo wao wa kuendelea na wao mazungumzo yao, manake hawaongei kwa sauti nikisikia. Kamvuta sikio, anakuwa kama anamzungumzia kwenye sikio. Baada ya kumaliza maongezi yao, nikamwona Albert ameniita, kaniambia njoo. Nikasogea pale. Hawa watu wengine kwa kweli walikuwa wengine wana sura za kutisha kweli. Sura za kutisha sana. Ukitegemea sasa watu wenyewe kwanza ni watu wa nchi nyingine, mimi siwajui. Niliposogea pale kwa Albert, ikabidi nifuate tu kama Albert jinsi anavyonielekeza. Niliposogea pale Albert akaniambia tunatakiwa tutoe kafara.
Mtoe kafara.
Tunatakiwa tutoe kafara. Nikamuuliza Albert pale pale. Nikamuuliza Albert, tunatoa kafara kwa sababu zipi ya sasa? Akaniambia mengine yote tutaenda kuongelea nyumbani. Ili ndo limeshaongelewa hapa na wazee. Unajua kule kukubali, kule kunyamaza kwangu ndio ikawa kama vile sijui nimekubali ni vipi, bila kujua sasa kafara ni ya nini, sababu ni zipi. Nikarudi kwenye ile eneo nililokuwa nimekaa. Nikaenda nikakaa pale. Baada ya kukaa pale akaongeongea tena na akamwambia yule bibi, wakaongeongea naye. Baada ya kuongea naye akarudi eneo lake na yeye. Sasa Albert akazungumza kwa niaba ya wale wazee. Akamwambia tufumbe macho. Na nikaona na wenyewe wamefuata Japo mimi nilijua ni watu wa nchi nyingine. Maana wenyewe kile Kiswahili wakawa wameelewa. Mimi ndo nikawa mtu wa mwisho kufumba.
Mhm.
Ndo nikawa mtu wa mwisho kufumba. Nafumba lakini bado nashindwa kuelewa sasa ina maana ni tayari nimeingia tena kwenye nguvu nyingine za giza au ni vipi? Na baada ya kufumba macho pale, kilichotokea tukajikuta tumetokea eneo la pale nyumbani kwa Bwana Albert.
Mhm.
Tumetokea pale kwa Bwana Albert, bado ulikuwa ni usiku ule ule. Mke wake alikuwa bado hajarudi.
Mhm.
Hajulikani muda ule yuko wapi. Lakini katika wale watu ambao walikuwa wamesimama pale, mke wake naye vile vile alikuwepo.
Alikuwepo.
Ila kufika pale nikajikuta nimefika mimi na yeye tu.
Mhm.
Tukakaa chini, alafu ndo akaniambia sasa hapa ndo tunaweza tukaongea. Kwa usiku ule ule. Nikamwambia sasa Albert, kwa nini usingeniambia mapema kwamba shughuli iliyokuwa nakuja kutafuta huku au wewe maisha ambayo unayategemea huku ni maisha ya hizi taratibu za mambo ya giza. Akaniambia hawa ni watu walionipokea mimi huku. Mimi nilikuwa sina namna zaidi, nimepokelewa na hawa watu. Na mali na vitu vingine vyovyote tutavipata kupitia hawa watu.
Mhm.
Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo sasa tuzungumzie hiyo kafara. Hiyo kafara ni nini sana sana?
Mhm.
Akanambia hiyo kafara utatafutiwa mwanamke. Huyo mwanamke utaishi naye
Mhm.
kama mimi ninavyoishi na mke wangu. Alafu ujauzito wake atakapopata, hapo ndo wazee watakapoamua wakupatie sasa njia zako za mali.
Mhm.
Kama mimi unavyoona ndugu yako unavyoishi. Nikamwambia kwa hiyo sasa wewe huko unaishi na mwanamke tu, ina maana ni ndo watoto mmewapeleka huko au vipi?
Mhm.
Akanambia hilo ndo jibu sahihi. Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo tutategemea sisi kupata kupitia wao na hasa tunapataje sana sasa? Yani kwamba hiyo kafara kwa muda wote huo tutakuwa tunapataje sasa, yani hizo pesa tunapataje, matumizi tunafanyaje? Anambia hilo wala usihofu. Wewe utashangaa tu kila asubuhi wewe unapoamka, maisha tu ya kawaida ya huko unayaweza, na mimi ndo nitakuwa mwenyeji wako. Kwa siku hizi kwanza utakuwa unakaa hapa. Utakuwa unakaa hapa. Na ukishakaa hapa ina maana utakuwa sasa kila kitu ndo nakufunza mimi, maisha yote. Nikawa nakubali kishingo upande sana. Basi asubuhi kulipokucha, yule mama kwa ule usiku ambao tulifika mi wawili na Bwana Albert tu, kutoka sasa kwenye ile sehemu ya ajabu ambayo mimi sikutarajia kama na yeye angenirudisha tena kwenye yale mazingira. Lakini usiku ule tulivyorudi pale kimeujiza ujiza, kwa ile njia ya kuambiwa fumbeni macho, tukifumba macho ndo tunajikuta tumerudi.
Rudi.
Lakini yule mama hakuwa muda huo maeneo yale.
Mhm.
Sasa sikutaka sana kumuuliza Albert, mimi nikataka tu nijue issue ya sasa ya kuhusu kafara ni ya nini? Unaona? Na ndio yeye sasa alipotokea akasema ndo maisha ambayo yamefanya nimemuona na yakanivutia na mimi. Kwa hiyo yeye anapitia katika taratibu hizo Ndio mpaka anafanya nini? Ananufaika. Sasa nikataka kama nilivyokuambia, maana sikuelewa sasa ananufaika katika hali ipi, kama yani yeye anatumia hizo njia zake. Akaniambia wewe, tutakapokuwa tu tunaamka kila siku zinazozidi kwenda, utaona maisha ni mepesi. Nikafikiana na hilo, lakini nilikuwa nikishingo upande sana. Nikawa akili yangu vile vile tena imerudi kule kule, nikiwaza kwamba itokee tu nafasi mimi nirudi zangu nyumbani. Lakini najiuliza itatokea tena vita, manake nitamkwepaje sasa Albert? Nitaanzaje yani kumchomoka? Na vipi kuhusu yale masuala ya usafiri? Nitatokaje kule niweze kurudi? Lakini nikawa nimejipa matumaini kwamba nitawatumia watu vile vile. Nitauliza tu watu. Hata kama sio kwa kuelewana kwa lugha, lakini nitatumia njia yoyote ili mradi watu waweze kujua mimi ni raia wapi na nataka nirudi wapi. Basi asubuhi kukakucha pale. Na yule mama tukamuona, nikamuona yule mama asubuhi, yule wa Bwana Albert, ndio yuko kwenye shughuli za nje. Baada ya mimi kushtuka pale kuangalia nje, namuona yule mama ndio yuko kwenye shughuli za nje. Sasa nikaja nikamsikiliza Albert muda fulani tumekaa naye kwamba hivi ulizungumzia swala la kwamba mimi ili kuweza kuona mimi kuanza kunufaika ni mpaka na mimi nipate mwanamke. Kwa sasa huyu mwanamke anapatikana vipi? Cha ajabu akaja akaniambia huyu mwanamke ambaye tuko naye hapa ndio mwanamke huyu ambaye tutamtumia wote.
Yule yule mama.
Yule yule mama pale nyumbani.
Sasa mnamtumiaje wote?
Sasa ndo, yani ndo kitu ambacho kikawa kimefika, yani nikaona kabisa sasa yani ndo ninavurugwa zaidi, ndo channel ambayo yani channel iliyoingia, point iliyofikia ndo ambayo sito kabisa iweza kuivumilia. Nikashindwa kuelewa kiasi kwamba namuuliza mara mbili mbili. Sijakuelewa yani kwamba unamaanisha nini? Akaniambia huyu mama tutamfanya kama mke wetu wote. Maana huyu ndo atatakiwa awe kila mara anatupelekea kafara kuliko wazee. Haraka haraka nikamwambia kwa kweli mimi hiyo sitaweza. Sitaweza kumtumia mwanamke ambaye wewe unasema ni mwanamke wako. Japo sijui mmeishi kwa muda gani, lakini sasa hivi mali ipelekee tufikie sehemu tunamtumia mwanamke mmoja kwa ajili ya mali. Nikamwambia hapana, hiyo itakuwa ni ngumu sana bwana Albert. Akaniambia sasa mimi nina uwezo wa kukupa chaguo. Utafute tu njia za kurudi, urudi, ukaendelea na maisha yako huko, au aidha kama itawezekana kutaka kufanikiwa, urudi nyumbani ubadilishe maisha, ufuate vile ambavyo mimi nafanya. Kiujumla mimi nikawa sijamjibu haraka haraka kitu ambacho nataka nikifanye kwa muda ule. Nikawa siko kwenye upande wa lile aliamua, na wala sijataka kumwambia mimi ninachokiwaza ni nini sana sana kichwani. Lakini wazo langu mimi lilikuwa tu ni kama kuna ruhusa mimi nirudi. Niweze tu kurudi nyumbani, nipambane tu na maisha yangu kivingine. Lakini katika chaguo ambazo maneno ambayo aliniambia, nashukuru Mungu tu akuniambia habari ya kwamba labda unaweza ukadhurika endapo ukikataa. Na kwa sababu issue ilikuwa ni kutafuta mali tu, na hamna mali yoyote ambayo mimi nilikuwa nimeshaanza kuitumia kupitia hao watu wa hizo nguvu za giza. Na hisi ndio ilikuwa sababu rahisi ya mimi kwamba wasingeweza kunibana, kwa sababu tayari nimeshajicommit huko, nimeshajiingiza na nimeshaanza kutoa labda hizo kafara na vitu vingine. Kwa hiyo haraka haraka Maana ni sawa sawa tu na uende kwa mganga alafu yale masharti uyakwepe, uyaache, usifanye lolote, uondoke. Kwa hiyo na mimi sasa ndo kilichonijia akilini ni kwamba mimi nisiingie kwenye lolote. Nisiingie kwa huyo mama kuweza kumtumia kwenyewe ndio maana ni kulala naye. Vile vile mimi nitafute tu chaguo kwamba mimi nirudi zangu Tanzania. Na kweli nilishukuru sana Mungu pamoja na kulala usiku. Maana ilipofika usiku alinihitaji kwamba usiku tutarudi tena kule kwenye yale mapango. Ila nikamwambia ninaomba nipe muda kwa leo nisifike kule, ili nimpatie jibu kabisa kwamba mimi niko kwenye njia anayonichagulia yeye au mimi nataka nifanye nini. Na kweli usiku hawakunifanyia chochote, hawakunidhuru kwa chochote. Lakini kwa namna mimi nilivyojua, nahisi wao walienda kwenye taratibu zao. Maana zile ni taratibu na zenyewe zimekaa kishirikina. Nahisi walienda huko. Na kurudi asubuhi nikashukuru baada ya Bwana Albert kuniridhia na kuniambia. Kwa hiyo maamuzi umeyaweka wapi? Nikamwambia Bwana Albert, ningeomba tu anisaidie mimi niweze kurudi nyumbani. Labda nitakapofika nyumbani kuna uwezekano nikakaa vizuri na nikapata nafasi nyingine ya kurudi kule kwa alipo. Lakini kwanza kabisa nikaangalie tu masuala mengine ya nyumbani. Sio kwamba nimekataa, lakini anipe nafasi kwanza nirudi nyumbani, niangalie masuala ya nyumbani. Na chansi ya kurudi tena kama itapatikana, mimi sitosita, nitarudi tena. Kwa kweli alinikubalia. Akaniambia basi sawa, tufanye namna, nitafanya namna wewe uweze kurudi kule nyumbani. Na ukifika nyumbani, ukiona tofauti yoyote, unajua namna ya kunipata. Nikamwambia ndio, kama nitahitaji kukutafuta nitakutafuta. Akaniambia sawa. Basi kavumilia yule mama kwa hizo siku, kama nilikaa kama siku nyingine kama 3-4 hivi. Yule mama nilikuwa sijaongea naye mimi chochote. Zaidi mimi naongea tu na Albert pale. Naongea tu na Albert. Japo kuna siku ambazo nilikuwa natishika sana, ambazo yule mama alikuwa akitaka kuja kulala eneo nalolala mimi. Ila nilijitahidi sana kumuomba Mungu kwa njia, kwa namna ambayo mwenyewe nilikuwa naitegemea. Niliongea sana na Mungu na kumuomba Mungu anisamehe sana na anirudishe tu katika hali ya utafutaji wa kawaida wa kibinadamu. Na namshukuru Mungu, Mungu alisikiliza sana maombi yangu pamoja na vishawishi kama hivyo ninavyokuambia. Na imani labda walikuwa wanatumia hata nguvu nyingine ya ziada, lakini kwa kweli sikuweza hata siku moja kufikiria labda ningefanya chochote, maana nilihisi ni kile kitendo cha mimi kukubali kufanya labda ndio ilikuwa najiingiza sasa kwenye huo mpango wao. Kwamba ningelala na yule mwanamke ndio ingekuwa mimi sababu ya mimi sasa kuingia kwenye hizo system zote, hizo taratibu zote za kupata hiyo kafara.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ikafika mahali mimi Nikajikaza sana kwa hizo siku kadhaa ambazo aliniambia tusubirie mpaka ule usafiri upatikane. Ndio akawa anajitahidi wafanya hizo njia, lakini hizo njia nguvu ya Mungu ikawa imeingia katikati, japo nilishaanza kuingizwa kwenye giza. Lakini nguvu ya Mungu iliingia katikati baada ya mimi kujitambua na kujirudi. Nguvu ya Mungu ikaingia katikati, nikawa nimejitahidi kutojiingiza huko.
Ulirudi?
Nilirudi, nilifanikiwa kurudi. Yaani baada ya asubuhi moja Bwana Albert kuniamsha. Na baada ya kuniamsha akaniambia safari yako sasa iko tayari. Nikamwambia kwa hiyo ninarudije nyumbani? Akaniambia utarudi kama ulivyokuja. Nikamwambia sawa. Na kweli alinipatia fedha ya kutosha tu. Alinipatia fedha za kutosha kabisa. Siwezi sana kutamka ni kiwango gani. Maana maisha kwa sasa yamebadilika kidogo. Japo siongelei kwamba kile kiwango cha pesa alichonisaidia yeye ndio kimefanya maisha yangu, hapana. Lakini nilijikuta tu kuondoka kwangu kule na kuja kuanza maisha mapya na ya utulivu, maana njia aliyonipitisha ni ile ile njia niliyoweza kwenda nayo kule. Na ndio hiyo hiyo tena nikapita nayo na kuweza kurudi mpaka nyumbani. Mpaka ndio. Kwa hiyo sasa baada ya kufanikiwa kurudi kutoka kule sasa, nikasema tu nitatumia njia za kupambana huku huku nyumbani. Na kweli ikafika wakati shida yangu na haja yangu ya kupata mali ikawa bado iko pale pale. Nikafikiria namna, nikakutana na ndugu zangu wawili. Maana mimi nilikuwa ni kuhangaika mwenyewe, nilikuwa nategemea sana ndugu zangu ambao tumepitia maisha tokea utotoni wengine, au tumekutana lakini tumejuana sana vizuri. Ndo hao nikawa naenda nao kwenye maisha. Kwa hiyo hao ndugu zangu wawili wakaja wakanishauri kwamba makina wenyewe tena nikawaelezea sana matatizo niliyoyapata. Unaona? Na ndo kuniambia mbona hapa hapa nyumbani tunaweza tukafanya maisha na yakawezekana. Maana watu wanachimba madini, wanapata madini. Na wala sio njia za tabu sana. Ni kutumia tu nguvu ya kuingia migodini, kuchimba madini na kunufaika kupo, maana kubahatika, wake kule ni kubahatika. Kunaweza ukafika ukabahatika, ukapata mali kule, na ukishapata mali ujue ndo maisha yako yamefunguka.
Ndugu zako kina nani? Maana umetaja ndugu.
Hasa hapo kulikuwa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Freddy na jamaa yangu mwingine anaitwa Lameki. Kuna ndugu yangu ule Freddy, na kulikuwa kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Lameki. Na sasa hao baada ya kukutana nao na wenyewe nikakaa nao chini vizuri. Nikazungumza nao, unaona masuala ya kukaa vijiweni kidogo, kubadilishana hapa na pale. Na ndo kufika hatua na wenyewe wakanishauri na kuniambia twende migodini. Twende migodini tukachimbe madini. Kwa sababu mali kule zipo. Ni sisi tu kujitoa na kwenda kutumia nguvu. Nikasema hii itakuwa ni chance yangu nyingine. Nikasema hebu ngoja tu nijitoe niingie huko nikaangalie. Lakini kule ambapo nilikuwa naingizwa sasa kule kwa kina bwana nani, ndugu yangu huyu Zambia, kule niliona kabisa hapana, kule palikuwa pananitia kwenye imani nyingine ambazo nilikuwa ndo najitahidi kuzikwepa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nimeachana na bwana Albert kule na tulipotezana kuanzia hapo. Hatukuwasiliana tena. Ndo kuja kuungana sana ndugu yangu Fred na Lameki kwa ajili ya kutaka kwenda kufanya taratibu za uchimbaji wa madini. Ndio. Basi kupitia hapo tukaingia mgodini Mererani. Tukaenda kwa ajili ya taratibu sasa za kutaka Kujaribu maisha ya madini kama tutafanikiwa au la. Basi baada ya kutupa karata kwenda Mererani kwenye madini, ndo kama vile nilivyokupa ule mkasa na wenyewe kwa kule mgodini. Hali na yenyewe kule ikafika tena mambo yakatugeukia, yakawa na yenyewe tena ni hatari sana. Kiasi ambacho sasa ikafika mahali nikasema labda mimi sina bahati tena. Nikasema mimi sina bahati kiasi ya kwamba nikawa nimesema mimi sitaki sasa hivi kuforce tena maisha kwa njia nyingine yoyote. Nikawa nimeapa kabisa Mungu, nikasema Mungu, manake sasa majaribu ninayopitia ninapoelekea ni kutaka tu kutoa nafsi yangu, kujitoa uhai. Na kule na kwenyewe sasa ndo kama vile tukapitia matatizo makubwa, mpaka mwingine ndugu yetu mmoja yule akapoteza maisha. Unaona, kwa sababu ambazo si mimi mwenyewe au yule ndugu yangu mwingine sijui ilikuwa ni vipi, lakini vishawishi vilivyotuingia. Nikafika mahali mimi ni sasa hivi nikasema nasimama mimi kama mimi tu. Sasa hivi sitegemei mtu mwingine yoyote. Nitasimama mimi kama mimi na nitapambania tu katika njia tu ya kawaida. Na Mungu sasa hivi akawa yuko mbele.